Kiungulia. Maji unakunywa kiasi gani?
Nakunywa lita 3.
Tatizo ni kwenye taulo tu kubwa. Sio kunywa lita 3. Sio kunywa lita 3. Wewe umekosa sana unywe lita 4.
Mm. Kumbe ukizidisha pia ni makosa eh?
Maji yana kiwango katika mwili wa mwanadamu, lakini mtu ambaye hana changamoto ya pressure, figo, anatakiwa anywe maji mengi. Mtu mwenye changamoto ndio anaweza akanywa maji kidogo. Sio watu wote wanatakiwa wanywe maji mengi kutokana na uhalisia. Sasa huyu bi mkubwa kinachomsumbua ni hizo tu, upungufu wa green. Na hiyo inapatikana sehemu mbili, inapatikana kwenye ulezi na inapatikana kwenye karoti. Kwa kinywa hiyo vitu kutakuwa kuna shida hiyo.
Mm, sawa.
Hapo ile dawa ulionipa ya kwanza ya kuchanganya na asali imeisha. Imeisha juzi.
Maisha juzi. Lakini wewe mwenyewe ukijitazama ni kitu gani unakiona katika mwili wako ukijifanyia tathmini mwenyewe kuliko mtu mwingine kufanyia tathmini, ulikotoka na ulipo na wapi unaelekea?
Unajua sasa hivi na afadhali nina nguvu, naweza nkala vizuri, nalala. Kikohozi tu ndio kilikuwa kinanisumbua usiku wa leo kuamkia leo ndio sijakohoa. Sasa hivi na mafua ya kwamba naweza nikapenga kamasi kama kamasi. Nilikuwaga sina kamasi.
Wewe mwenyewe unaona una asilimia ngapi ya mafanikio uliyopata?
98 hivi. 90 mpaka 98.
90 mpaka 98.
Na pia ganzi. Sijaisikia.
Ganzi imeisha.
Sijaisikia.
Okay. Na mimi ushauri wangu, ukiwa na mafua usipime kipimo cha HIV.
Kwa nini?
Si ushauri tu, au kila ushauri wewe una kwa nini?
Dokta, ulisemaga kwamba wagonjwa wakienda hospitali wakiambiwa kitu wao wanaitika tu. Sasa mi nakuuliza tena kwa nini?
Kwani hapa ni hospitali?
We si mmoja wapo ulisema we ni wale wale.
Wale wale vipi sasa?
Sasa mi nakuuliza ili unieleweshe. Alafu unasema wewe ukiambiwa basi itika tu. So vizuri.
Virus, mafua si virus.
Okay.
Ndio maana hata kipimo chako hakitoi jibu sawa sawa.
Linasemaje kipimo tukiona kinasemaje?
Subiri tu, au na haraka ya kumpikia mzee leo.
Ai.
Na alishaondoka au bado yupo?
Nishaondoka.
Ah. Yeye yuko wapi vile? Kigoma wapi?
Hebu Kigoma kweli. Ile roundabout pale. Si umetoka huko juzi? Pale kwenye roundabout mlikuwa mmepajenga hivyo.
Sasa hivi kidogo ndio wameparekebisha.
Kidogo kumbe.
Kwa Kigoma ni pakubwa kwa sababu si mkoa wa mwisho bwana.
Hapo nyie, mbona mna watu wengi hivyo wanatoka kule tena wakubwa, lakini kuko vile barabara, bandari zile na zinaingizia hela nyingi.
Mwisho wa reli.
Unajua sikuamini.
Ya tatizo ni wanaoamua ni wengine, wanaotenda wengine, wanaoamua ni wengine.
Mbona viongozi wengine wanatoka mikoa mingine, lakini wanafanya kitu kwao.
Inategemea na uelewa na uongozi wa kisiasa. Tatizo lake ni
Magufuli angekuwepo angekuta ile bandari imeshakaa vizuri.
ya Magufuli wana
Inaingiza hela lakini ile bandari hela zinaishia mifukoni.
hatuna hakika kama zinaishia mifukoni.
Eh.
Unaweza ukanunua kipimo kingine tukahakiki hichi.
Ofisi
Haya, tuchukue kipimo kingine tena. Tunakilipia tena au ndo tumeshakilipia kwenye hiyo hiyo?
Unalipia tena. Fikiri afya ni mchezo. Afya ina shida yake.
sasa, kutokana na ulivyoniambia kwamba nifanye hivyo kwa ajili ya hiyo huo ulezi, tununue dawa ya kikohozi bado au tufanye?
Ya kununua ni kero tu ile ya kuondoa, lakini mzizi ni hiyo kacha ya ulezi.
Kwa hiyo tuache tufanye kazi basi.
Ushauri wangu ni ufanye kacha ya ulezi ili tuweze kumaliza chimbuko au chini.
Sawa.
Naomba kadi angalie nao.
Okay. Hiki unakifanyia unakitumia wapi sasa? Hicho unakitumia wapi?
Kwenye unadondoshea kwenye maji, kwenye damu ili damu iweze kutembea.
Ushadondosha.
Si ndio maana inatembea.
Ah, iweze kwenda
Lakini maji unakunywa kiasi gani?
kwenye lita 3.
Lita 3. Kilo zako ni kilo ngapi?
68.
68. Mboga za majani unapenda kula mboga gani? Na unakula kwa kiwango gani?
Kwa kweli nakula mboga zote na ni nyingi. Eh.
Ni nyingi kwa maana leo unakula hichi hichi au unakula zote kwa pamoja?
Eh?
Sijaelewa hapo. Ni nyingi kwa maana unakula zote.
Yaani katika mlo nakula nyingi, sio kidogo.
Ah, mboga za majani zinakuwa nyingi.
Eh. Kwa nini umeuliza vile?
Nataka kujua chakula chako ikoje.
Umeona nini ukauliza vile kuhusu maji na mboga?
Kuhusu maji na mboga, nataka kujua maji unatumia kiasi gani na una uzito wako unaruhusu unywe maji kiasi gani.
Uzito unaruhusu ninywe maji kiasi gani?
Ndio nilichokuwa nakuuliza,
Si ndio umeujua sasa naruhusiwa ninywe na maji kiasi gani?
ndio natafakari ili nione namna gani nakujibu.
Kumbe maji yanaendana na uzito pia.
Ningeshauri
Mwenye kilo 70.
ni vizuri lita 4 zikawa zikatosha.
Kwa hiyo ina maana mtu kibonge atakiwa anywe maji mengi zaidi.
Kuna
Kibonge kwani lazima awe na kilo nyingi?
Yaani kama ana kilo nyingi kama 100.
ya mia mia anatakiwa anywe maji ya kutosha. Maji ni muhimu kama una changamoto hizi za maradhi maradhi, maji ni muhimu sana. Na mwili 64% yote ni maji. Kwa hiyo maji yana nafasi nzuri sana. Mimi ningeshauri mambo mawili kama ya uwezo utakuwepo, lakini ningeshauri kwa sababu tunakwenda kumuondoa sasa kwenye dawa. Kwa hiyo unaweza ukampeleka hospitali, wakaangalia PCR, wakaangalia viral load. Kwa hapa alipofikia,
PCR ni
kuna kipimo tunaambiwa tupime wagonjwa huko hospitali. Kwa hiyo hicho ndio kikisema huna, unaonekana huna kweli. Kwa hiyo mtoto au baba ajitahidi, kwa sababu kama tutaendelea hivi, naamini baada ya wiki tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo nawe una uwezo wa kujiridhisha huko katika hizo hospitali zingine. Kwa hiyo waheshimiwa, kama mtaliona linafaa hilo, ni vizuri mkajiridhisha.
Sawa sawa.
naomba nikuulize, tukiendelea hivi hivi vipi sasa?
Kuendelea hivi kwa nini? Kuhusu nini?
Wewe ndio maana nakuuliza hivi kuhusu nini? Hivi vipi?
Sijaelewa, nifafanulie.
Umesema hivi kama tukiendelea hivi kwa wiki mnaweza kwenda kujiridhisha kwenye hospitali nyingine mkapima kipimo cha PCR, eh?
PCR.
PCR. Sasa hivi vipi? Yeah.
Kwangu mimi kama utatumia dawa vizuri, na hakika ndani ya wiki moja mbili si ndo kutambua kama mtu mwenye VVU.
Sasa hapo umeona nini? Badiliko gani au ikoje?
Nilichoona mstari wa positive kwanza unaanza kutokea baada ya muda ambao sio, lakini bado unazidi kupoteza uasilia, yani unaendelea kufifia sana, na hapa kwenda kwenye negative huwa ni rahisi sana kama utakunywa maji ya kutosha. Na uzoefu wangu, mtu akishafika eneo hili huwa kwenye damu yake hakuna virusi,
Njoo angalie.
anakuwa hana virusi. Sasa utajuaje bila kwenda kuhakiki kwenye hospitali ambazo labda zinakubalika zaidi?
Geuza.
Naona bado anaendelea.
Bado endelea kufuatilia.
Bado anaendelea.
Okay, na mimi nitaka kukuuliza hivi, Hakuna sehemu ambayo una allocation watu wako waende sehemu fulani.
Siwezi kufanya hivyo.
Ah, nadhani haufanyi hivyo kwa sababu mtu ataona kama vile kwa nini unaniallocate.
Nilishapata matatizo. Bahati nzuri nilompeleka ananiheshimu. Angekuwa aniheshimu ingekuwa shida kidogo. Alinipa 560,000 nafikiri.
Mm.
Tulienda naye, nilimwambia bwana twende hospitali fulani iko Kinondoni ambayo inapima. Tukaenda tukalipa vipimo, wakatutumia kwenye email. Sasa kusoma, mimi nikagundua vile vitu havikufanyiwa kazi.
Kazi.
Sasa naye akatumiwa. Alivyonitumia mimi nikamwambia bwana hapa tumefanyiwa uhuni. Ikabidi aje hapa kutoka Mwanza na ndege, tukaenda mpaka kwenye ile hospitali, tukamwita mkurugenzi, tukamuonesha. Akaniomba radhi, akasema bwana Msigwa tumekosea. Kwa hiyo sasa nikamwambia bwana
Kwa hiyo wakarudia upya.
wamekosea. Sasa kama wamekosea tunarudia vipi? Mimi nilikataa.
Okay.
Hospitali kama ile kukosea sio kukosea, ule ni wizi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, tokea leo unajivua kushiriki. Na unajua kuna watu wanakuamini kiasi kwamba kila kitu wanataka ufanye wewe. Sasa ukienda kule ukuta majibu sio, unaweza ukatafsirika na wewe una kamishna. Kumbe maskini ya Mungu hujui lolote. Kikubwa ni mgonjwa awe makini tu. Hizi hospitali ambazo zina majina makubwa, changamoto zake ni nyingi kuliko tunavyofikiria.
Mm.
Sasa ingekuwa na mimi sijui kuyasoma vile vipimo, ingekuwa shida.
Aha, na hivyo vipimo vinagharimu shilingi ngapi?
Pale wanapima viral load ya 222,000 na kitu hivi. Lakini sasa kuna rafiki yangu mmoja naye kaniambia ameenda pale pale amepimwa 350,000. Sasa sijui wamepandisha, na kanipa na risiti. Mimi nikamwambia bwana, mimi hapo siwezi kumshauri mtu aende, lakini
Okay. Kwa hiyo tunalipa tunapima viral load.
PCR.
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 PCR ni kipimo gani dokta?
Ukienda hospitali si watakuonesha bwana.
Sasa ndio tuna
Lakini mimi naona bora uende Muhimbili. Hizi hospitali private hizi
ya
mimi sina imani nazo kutokana na changamoto niliwapeleka watu. Sema watu niliwapeleka wananiheshimu tu, lakini ilazimika mimi nitoke niende kuonana na uongozi wao, nikaona kuna changamoto nyingi. Sasa sitaki kulirudia hilo.
okay, sawa.
Lakini si Mtanzania, utajua kuongea na Watanzania wenzako. Mtajua, mtazungumza, mtaelewana tu.
Na Tanzania watakuwa kama wewe. Nakuuliza hiyo uliosema ni kinaweza ng'ombe.
Mimi labda leo nimeamka vibaya, wao wanaweza kuamka vizuri. Mkaelewa.
Yaani unajipinga na kauli zako. Sawa, kumbuka wote ni fani moja nyie.
Ni tofauti. Sasa makoti meupe. Nimevaa shati lekundu, tuko tofauti.
Haya, labda kwa vile mimi nimevaa Yanga. Ah, mimi nauliza serious, dokta yeye anafanya utani. Baada ya kuambia hiki kipimo kinacheki hiki na hiki na hiki.
Mimi nakujibu, mimi sioni mantiki ya kwenda kupima kwa sababu hichi kikisema negative hakuna haja ya kupima. Lakini sasa kiubinadamu mtu anataka ajiridhishe sehemu nyingine ili aweze kuona kweli yuko sawa au yuko sawa. Huwezi kumzuia hilo au kulipinga hilo. Kwa hiyo ni vizuri ukajiridhisha, lakini kwangu mimi sioni kama kuna sababu.
Hivi
Lakini ni vizuri zaidi na upande wa pili ukasema bwana huyu mtu yuko sawa, hofu inaondoka, unaendelea vizuri zaidi.
leo umenichanganya. Tunatakiwa kupima eh?
Wewe lini nikakosa kuchanganya? Lini nikakosa kuchanganya?
Nasema?
Lini nikakosa kuchanganya? Leo ikawa ya kwanza.
Ah, nasemaje? Yaani kwa nini tucheki viral load
Wingi wa virusi.
badala ya wingi wa virusi badala ya kucheki virusi, yaani kama if it's negative au positive basi. Yaani ukisema viral load ina maana bado vipo, kwamba ndio maana tunaangalia viral load.
Mimi hujanielewa, nimesema hivi kwa uzoefu wangu. Hapa alipofikia bi mkubwa hawezi akawa na virus kwenye damu. Ili ulithibitishe ni lazima upime viral load.
Si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaenda kujiridhisha kwenye kuangalia viral load, ndio nimesema hivyo. Lakini nikasema tena, kwa uelewa wangu mimi sioni kama kuna umuhimu sana, kwa sababu kipimo kishasema negative, maana yake kwenye damu haitambui kama mtu huyu ana virus. Lakini kibinadamu kujiridhisha upande wa pili si jambo baya. Ndio akauliza hospitali gani, nikampa kisa ambacho kilinitokea mimi. Alikuja mtu ambaye ananiamini sana, kaniambia nataka unipeleke hospitali wewe unayoiamini. Sasa niliposikia wanapeleka Nairobi wapi vipimo, nikashawishika, nikaona hii kidogo inakwenda vizuri. Wakanipa vipimo sivyo, na nilivyovisoma vile vipimo nikastaajabu, hospitali kama hii iko nchini na inatoa vipimo kwa wananchi vya namna hii. Lakini nikaenda hospitali pale nikamwomba mkubwa, akakubali kukaa na mimi, Mtanzania na Mkenya, tukakaa mezani, nikamwambia tusomeni vipimo. Tukasoma, ikaonekana wamefanya uongo. Sasa siwezi kushiriki tena kwenda na mgonjwa kwenye hospitali ya namna hiyo, au kwenye kushiriki mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe aende, wakazungumze, watafuatana, mimi nitasoma tu kile. Kama kiko real nitakwambia hichi kiko sawa, hichi fake nitakwambia wamekuibia hapa.
Na hii PCR ni nini?
Hapa nchini kuna lugha inasemekana hicho ndo kipimo kinachoaminika, kinachoweza kusema huyu mtu kweli anao virus au hana. Na mimi niliwauliza maprofesa nikamwambia kwa nini hamwapimi kupitia PCR kabla ya kuanzisha hizo dawa zenu? Wakasema ni ghali sana. Kwa hiyo wasiokuwa na uwezo wanapima kwenye vipimo hivi, wenye uwezo wanapima kwenye vipimo hivyo. Ndio maana yake. Na uelewa vile vile wa mgonjwa. Kwa ina maana mgonjwa kama anauelewa ataambia basi mimi kabla mjanipima hivi nipimeni kwenye PCR ili muwe mna proof kama kweli nao au sina. Haya, piga picha.
Mbona huwa hawapimi?